Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Mungu ndiyo mtawala wa wale wanaomuamini Mungu, wanaomuamini Mtume, wanaoamini siku ya mwisho, wanaoamini kiyama, wanaoamini malaika. Hawa mtawala wao, kiongozi wao, msimamizi wao ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale waliokufuru, mtawala wao ni shetani, kiongozi wao ni shetani, msimamizi wao ni shetani. Shetani ndiye anayewaongoza, shetani ndiye anayewasimamia. Lakini anayesimamia waumini ambao ndio wenye haki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna magurupu mawili, hatuna gurupu la tatu. Tuna watu aina mbili. Tuna watu ambao wanasimamiwa na Mungu, wanaongozwa ni Mungu, wamemtawalisha Mungu katika mambo yao yote, hawayaanzi ila kwa Mungu. Hatua zao zote hawapigi hatua kwenda mbele wala kurudi nyuma ila kwa ishara ya Mungu. Gurupu la pili ni watu wa shetani, hawana habari na Mungu. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati, anawatoa kwenye mabalaa, matatizo, ufuska, uchafu, uharibifu, anawapeleka kwenye haq, ila nur. Ama mashetani siku zote wao wanapambana kuhakikisha wanawatoa watu kwa Mungu, wanawapeleka kwao, wanawatoa watu kwenye nur, wanawapeleka kwenye giza, wanawapeleka njia na mustakbali usiojulikana. Kazi ya shetani. Kwa hivyo Sayyiduna al-Hussein yeye ni katika gurupu la watu wenye haki, ni gurupu la wale waliomuamini Mungu na Mtume, wale waliosimama Karbala wakamuua mauaji yale ya kinyama. Lile ni gurupu la shetani, si gurupu la Mungu, ni gurupu la shetani. Na ni vita na mapambano kati ya haki na batil, ni mapambano kati ya Mungu na shetani. Kwa hivyo hatuna khiari ya tatu, ni ima tuwe na Mungu, tuwe pamoja na mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume, au tuwe na shetani, tuwe hatumtambui mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, swahaba wa Mtume, na wala hatuna habari naye. Hakuna khiari ya tatu. Ima twende kwenye nur ambako ni kwa Mungu na Mtume na Ahlul Bait na Al-Imamu Al-Hussein, wa ima twende kwa shetani ambako ni nini? Isome Karbala, ushetani uliofanyika, kuuawa mtoto wa Mtume, kuchinjwa na kukatwa kichwa mtoto wa Mtume, kichwa cha mtoto wa Mtume kutundikwa kwenye mikuki na kuzungushwa katika nchi. Kimetoka Iraki kikafika Lebanon, kikapelekwa mpaka Syria Damascus, na baadhi ya riwaya zinasema kikapelekwa Misri. Kichwa cha nani? Cha mtoto wa Mtume Muhammad. Kimetundikwa wapi? Kwenye mikuki, kinazungushwa katika nchi. Kichwa cha nani? Cha swahaba wa Mtume Muhammad, kimetundikwa kwenye mikuki, kinatembezwa katika nchi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tukae tukitambua kwamba tuko kati ya kambi mbili kubwa na muhimu.
Kambi ya Mungu ambayo ndiyo kambi ya al-Imam al-Hussein, na kambi ya shetani ambayo ndiyo kambi ya Firauna, ndiyo kambi ya Yazid, ndiyo kambi ya kila watu wabaya na watu wachafu. Hussein huyu yakatengenezwa mazingira asijulikane kabisa. You know why? Liannahu sarhatul haqqi wal hurriya.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Nukta nzito sana na muhimu, haya maneno mazito nayasema leo. Kwa nini Hussein asijulikane kama sahaba wa Mtume, kama mtoto wa Mtume, kama mjukuu wa Mtume? Kwa sababu Hussein ni sarhatul haqi wal hurriya. Ukitaka haki utaipata kwa Hussein. Ukitaka uhuru, freedom, utaipata kwa Hussein. Wakoloni wakatutengenezea mazingira tusimjue Hussein. Na ndiyo maana billahi alaikum, tembea kwenye vijiwe vya kahawa, nenda kawaulize watu Hussein ni nani. Utatamani ardhi ipasuke uingie ufe. Utatamani ardhi ipasuke uingie ufe. Waislamu wanaomuamini Mtume Muhammad hawawajui watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si hivyo tu, bali kuna balaa kubwa zaidi, balaa la tuhuma ya yoyote anayefanya jambo la kumkumbuka Hussein ibn Ali. Huyo ni mtuhumiwa nambari 1. Kwa nini? Kwa sababu wanataka aifufue haki aliyoionyesha na kuifanya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.